Pia tunajua kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa vituo mbalimbali vya afya, lakini pia upelekaji wa vifaa kwenye vituo vya afya, hospitali, zahanati na kila eneo. Pamoja na kazi hiyo nzuri ya Mheshimiwa Rais, bado wako hasa mama wajawazito ambao wanaishiishi kwa imani kidogo, wachache, lakini uchache wao unatuletea athari kwa wao kutoenda kujifungulia hospitali au kupata huduma za hospitali. Tunaambiwa mama akiwa tu mjamzito anatakiwa aanze kuripoti kliniki tangu mwezi wa kwanza. Wengi wanaanza mwezi wa saba kwa sababu ameshazoea, mimba ya kwanza ilikuwa salama, ya pili salama, lakini hazifanani. Unaweza ukasema mimi huwa nazaa salama, mimba ya tatu usizae salama. Lakini wako ambao wanatamani ajifungulie nyumbani, anahangaika, akifika sasa yuko mahututi ndo anakimbia hospitali, akifungia hospitali anafika ameshachoka, anafariki. Mheshimiwa Rais anaweka vifaa kule, anaongeza madaktari, anawalipa mishahara, anajenga majengo ya kisasa ili wanawake na kupunguza vifo vya wanawake na watoto kabla, wakati na baada ya kujifungua. Lakini bado wako watu hawaendi kupata huduma ili wapunguze athari ya wao kupata vifo. Matokeo yake, kazi nzuri ya kupunguza vifo vya watoto, kupunguza vifo vya wanawake imeonekana, lakini kwa watoto bado tuna changamoto kwa sababu hizo mbalimbali, zikiwemo watu kutotumia vizuri huduma za vituo vya afya ambazo Mheshimiwa Rais amewekeza. Sasa hivi kwa mkoa wa Dodoma mzima ni asilimia 92 ndio wanaenda kujifungulia hospitali au kwenye vituo vya afya. Hao asilimia 8 hao tunawatafuta, kwa sababu katika maelfu ya watu ukihesabu asilimia 8 pia ni maelfu ya watu, sio mama wachache, ni mama wengi. Tunawafanya wanapoteza maisha, aidha wanapata shida nyingine kwa sababu ya kutojifungulia vituo vya afya. Niendelee kutoa shime kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Huduma za afya hizi zimewekwa ili sisi tukapate huduma, wahakikishe wanaenda vituo vya afya kupata huduma kuanzia wakiwa wajawazito mpaka wakati wa kujifungua.